Nam, mambo vipi? Hujambo na karibu kwenye Red Carpet au ukipenda zulia jekundu la VOA. Langu jina ni Sunday Shomari, na kwa kipindi hiki cha Red Carpet tutatembelea katika jumba la makumbusho la Mafalala ambapo chama cha Iverka kinapigania kuhifadhi historia na utamaduni wa kitongoji kongwe na maarufu zaidi huko Maputo, Msumbiji, na mengineyo mengi. Lakini basi kabla tujaendelea na show yetu ya leo, tuanze kutazama habari za burudani zilizotamba wiki hii. Twende kazi.
Msanii wa Bongo Flava na mkurugenzi mtendaji wa Next Level Music Raymond Mwakyusa maarufu kama Rayvanny, basi mziki wake umevuka kuchezwa mara milioni 100 kwenye Boomplay. Rayvanny ambaye yuko kwenye lebo ya WCB Wasafi Records amekuwa msanii wa kwanza nchini Tanzania kujikusanyia idadi hiyo kwenye jukwaa nambari 1 la kutoa huduma ya muziki kwa njia ya mtandao barani Africa, yani Boomplay. Kwa hatua hii muhimu, Rayvanny anajiunga na wasanii wengine maarufu kama vile Burna Boy, Olamide, Fireboy, DML miongoni mwa wengine katika klabu ya dhahabu ya Boomplay. Kwenye Boomplay, Rayvanny ndiye msanii wa Kitanzania anayefuatiliwa zaidi na wafuasi zaidi ya 150,000 kwenye jukwaa hilo, huku EP yake ya Flowers 2 ikiwa EP iliyotamba zaidi kwenye mtandao huo kutoka kwa msanii wa Tanzania ikiwa na idadi ya zaidi ya milioni 27.9 mpaka sasa. Nyota wa kimataifa Sean Paul anasema albamu yake mpya Scotta inatua wakati mwafaka ili kuchezwa kwenye sherehe mbalimbali, wakati watu wakianza kujitosa kwenye mikusanyiko ya kijamii, huku vizuizi vya janga vikiondolewa pole pole kote ulimwenguni. Albamu hiyo yenye nyimbo 16 imeshirikisha wasanii wengine kama vile Sia, T Dolla Sign, Gwen Stefani, Shenseea, pia Mia na wengineo. Msanii huyo wa Duty Rock pia aligusia utata wa Grammy katika kipengele chake cha rege, huku bendi ya rege ya Marekani Soja ikishinda tuzo hiyo.
You see a little bit of growth on the album because of songs like
Unaona ukuaji kidogo kwenye albamu kwa sababu ya nyimbo kama vile Calling on Me, Borrowed Time na No Fear. Wanazungumza kidogo juu ya hali ya kupunguza sherehe, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa tu kuzungumza juu ya hali halisi katika maisha. Nadhani ni siku njema na ni nyingine.
Trailer ya filamu mpya ya Tom Cruise kama mpelelezi Ethan Hunt imetolewa hatimaye Jumatatu. Kipande kifupi cha dakika 2 chenye mvuto mkali, Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 kimekuwa kama ilivyotarajiwa, kikiwa kimejaa vituko na milipuko. Cruise amejiunga tena na timu yake ya waigizaji Rebecca Ferguson, Simon Pegg na Ving Rhames pamoja na Vanessa Kirby ambaye anachukua tena nafasi yake kama The White Widow. Maigizo ya 7 na ya 8 katika sakata ya kijasusi yanaongozwa na Christopher McQuarrie ambaye pia aliongoza Rogue Nation na Fallout katika mfululizo huo. Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 itatolewa katika kumbi za sinema Julai 14 mwaka wa 2023, wakati Mission Impossible Dead Reckoning sehemu ya pili ikitolewa Juni 28 mwaka wa 2024. Na baada ya harusi kadhaa, Kourtney Kardashian sasa ametangaza status yake ya ndoa kwenye Instagram. Sasa jina lake ni Kourtney Kardashian Barker kwenye jukwaa hilo la mtandao wa kijamii. Nyota huwa wa reality show na mjasiriamali alifunga ndoa na mpiga drums wa Blink 182 Travis Barker huko Las Vegas baada ya tuzo za Grammy, ikiwa haikuwa imetambulika kisheria. Basi wapenzi hao walifunga ndoa rasmi inayotambuliwa kisheria huko California mwezi huu kabla ya kuelekea Italia kwenye sherehe za harusi za kukata na shoka ambazo zimehudhuriwa na marafiki pamoja na wanafamilia. Marafiki hao kwa muda mrefu walichumbiana Oktoba mwaka wa 2021 baada ya kusema uhusiano wao uligeuka kuwa wa mapenzi wakati wa kipindi cha janga la corona.
Naam, na tuelekee kwenye zulia jekundu la tamasha la Cannes. Kulikuwa na magauni mengi kadhaa ya kushangaza, kuvutia na kuanzia kwa madizaina kama vile Giorgio Armani, Dior, Louis Vuitton na Fendi. Lakini hapa ni machaguo yetu ya nyota ambao walipendeza zaidi kwenye zulia jekundu la tamasha la 75 la filamu la Cannes.
Na baadhi ya ubunifu wa mwisho kabisa wa kijana Virgil Abloh utaonyeshwa hadharani mjini New York katika maonyesho ambayo pia yanatoa mengi zaidi kwa ulimwengu wa viatu maalum. Maonyesho hayo yatafunguliwa siku ya Jumamosi hadi mwisho wa mwezi Mei. Onyesho litawasilisha viatu vya Nike Air Force One vilivyotengenezwa maalum 47 vilivyotengenezwa na huyu Abloh na kusanya katika kituo cha utengenezaji cha Louis Vuitton huko Venice. Mwanamtindo huyo aliyevunja vizuizi na kuwa mkurugenzi wa kwanza wa ubunifu wa Louis Vuitton, Abloh alifariki dunia Novemba akiwa na umri wa miaka 41 tu kutokana na aina adimu ya saratani. Mshirika wake wa karibu Kanye West alileta uvaaji wa mitaani na mtazamo wa uso kwa uso kwa wasomi au wasio wasomi zaidi katika ulimwengu wa anasa. Maonyesho haya yanakuja baada ya mnada wa Februari wa Sotheby ambao ulichangisha dola milioni 25 kutokana na mauzo ya viatu 200 vya Abloh Air Force One kwa ajili ya mfuko wa ufadhili wa masomo ulioanzishwa kwa heshima ya Abloh ili kusaidia ubunifu weusi wenye kutamani kufikia juu. Kila moja ya viatu vina alama maarufu ya Nike katika utunzi wa rangi mbalimbali, huku baadhi vikiwa na maelezo mahsusi kama vile bendera ya Ghana, na hii ni kwa heshima ya urithi wa Abloh. Na katika jumba la makumbusho la Mafalala, chama cha Iverka kinapigania kuhifadhi historia na utamaduni wa kitongoji kikongwe na maarufu zaidi kule Maputo. Hapo awali ilitengwa kwa watu weusi wakati wa ukoloni. Ni katika kitongoji hiki ambapo tamaduni zote za nchi huchanganyika. Pia ndipo walipozaliwa watu kadhaa.
Hii ni Mafalala, kitongoji maarufu zaidi cha Maputo, mahali palipowekwa kwenye vitabu vya mwongozo kama chimbuko la utamaduni wa baada ya uhuru wa Msumbiji. Lakini ikiwa wilaya yenye hali mbaya katika mojawapo ya nchi maskini zaidi duniani, wakazi wanashindwa kufaidika na urithi wa jumuiya yao. Miaka 3 iliyopita, kundi la wanafunzi na wataalam waliamua kubadili hilo kwa kufungua jumba la makumbusho ili kuhifadhi historia na utamaduni wa wilaya hiyo.
Our perspective is that Mafalala has a neighborhood. It's actually
Mtazamo wetu ni kwamba Mafalala ni kitongoji ambacho kwa hakika ni makumbusho hai. Miundombinu hii ni sehemu au inakamilisha kitongoji chenyewe. Tulianza kwa kufanya ziara za matembezi katika jamii, kuelezea na kutafsiri urithi tofauti uliokuwa nao hapa Mafalala na kuhakikisha kuwa watu wanaofahamu umuhimu na umuhimu wa historia na utamaduni uliokuwepo katika mtaa huu.
people were aware of the importance and relevance of the history.
Vijana wengi huko Mafalala wanaishi kwa kujitafutia riziki siku kwa siku, wakitegemea kazi zisizo rasmi. Hawawezi kutumia kikamilifu urithi wa ubunifu wao. Wakati wilaya hiyo imetoa marais wawili wa Msumbiji, Samora Machel na Joaquim Chissano, mwanasoka mashuhuri Eusebio de Silva Ferreira na mshairi Jose Cravinho.
We usually say that Mafalala is the capital of Maputo.
Kwa kawaida tunasema Mafalala ni mji mkuu wa Maputo. Hapa ndio mahali ambapo moyo na roho ya jiji ilipo. Mafalala imetoa marais wawili wa Msumbiji, Samora Machel na Joaquim Chissano, waziri mkuu mmoja Pascal Makumbi, mwanasoka mkuu wa nyakati zote Bwana Eusebio da Silva Ferreira, pamoja na washairi na wanamuziki muhimu zaidi, majina kama Jose Cravinho, Noemia de Souza, Fani Fumo, wote waliishi Mafalala na walitiwa moyo na Mafalala.
In Mafalala and were inspired by Mafalala.
Muziki ni sehemu kubwa ya utamaduni wa wilaya hii. Mafalala ilikuwa mahali palipozaliwa ubunifu wa muziki, alisema rapa Danilo Malele anayejulikana kwa jina lake la kisanii Cloro. Ametunga wimbo maalum kwa wilaya unaoitwa Show na May F.
Fios, no show nós damos info, fica tipo missa, dicas de doutrina, a minha é humanista.
Sasa uboroshaji unakaribia na kutisha kusukuma wakazi nje kidogo ya jiji kuu.
Naye msanii Valentino Dixon alipelekwa gerezani kimakosa, ambapo nguvu ya sanaa ilisaidia kumwachia huru. Aaron Feder alizungumza naye kuhusu jinsi alivyoweza kutumia talanta yake gerezani ili kurejesha maisha yake. Tumsikilize.
I've been given many nicknames when I was in prison.
Nimepewa majina mengi ya utani nilipokuwa gerezani. Unajua, wengi wa wafungwa waliniita The Prison Picasso, na kwa namna fulani walipenda jina hilo kwa sababu waliniona nikichora siku nzima. Nilichora hadi saa 10 kwa siku, kila siku.
Na sikuwahi kuchukua siku ya mapumziko.
I was arrested at 21 years old. I was hanging out at a popular hangout in Buffalo, New York, a restaurant, and the shooting occurred.
Nilikamatwa nikiwa na umri wa miaka 21. Nilikuwa nimekaa nikibarizi sehemu moja maarufu huko Buffalo, New York, karibu na mgahawa mmoja, na mapigano ya risasi yalitokea.
I took off, ran to my car, and shortly thereafter, I was arrested taken into custody and questioned.
Niliondoka, nilikimbilia gari langu na muda mfupi baadaye nilikamatwa na kuwekwa chini ya ulinzi na kuhojiwa.
I was charged with shooting 3 people, and within days, 8 people came forward and declared me of the crime, and the person responsible confessed to the crime.
Nilishtakiwa kwa kuwapiga risasi watu watatu na ndani ya siku chache watu 8 walijitokeza kuniondolea kosa hilo na aliyehusika akakiri kosa hilo.
All of those witnesses and the confession were disregarded. I was found guilty of all charges, given 39-year life sentence. I found myself in Attica Correctional Facility, and I didn't know what to do.
Mashahidi hao wote na kukubali kwao makosa kulipuuzwa.
And all I was asking myself was, how are you going to survive this?
Nilipatikana na hatia ya mashtaka yote, nikapewa kifungo cha miaka 39 hadi maisha.
Who's going to help you? Who's going to believe that you're innocent of this crime? I had written numerous letters, hundreds of letters, and all of them were ignored.
Nilijikuta katika jela ya Attica na sikujua la kufanya.
And I had to make a choice, a conscious decision, if I wanted to live or if I wanted to die.
Nilichokuwa nikijiuliza ni kwamba utaishije katika hali hii?
And when I watched the movie Shawshank Redemption, the main character had two choices because he was innocent for the crime he was in jail for.
Unajua ni nani atakusaidia? Ni nani atakayeamini kwamba huna hatia ya uhalifu huu?
Get busy living or get busy dying is a famous, famous quote, and that kind of resonated in my spirit.
Unajua, nilikuwa nimeandika barua yangu, mamia ya barua, na zote zilipuuzwa.
And it wasn't until my uncle told me, hey, he said, hey, maybe you need to start drawing again, because if you can reclaim your talent, you can reclaim your life.
Na unajua, ilibidi nifanye chaguo, uamuzi wa kufahamu ikiwa nilitaka kuishi au nilitaka kufa. Na nilipotazama filamu Shawshank Redemption, mhusika mkuu alikuwa na machaguo mawili kwa sababu hakuwa na hatia kwa kosa alilofungwa nalo gerezani: jishughulishe na maisha au jishughulishe kufa.
And he sent me some colored pencils and some paper, and I started drawing after that. I started a foundation called The Art of Freedom to fight against wrongful conviction and sentencing guidelines in America. Okay, which is the reason why we have mass incarceration, because our sentencing guidelines are too harsh and excessive, and it violates our Eighth Amendment against cruel and unusual punishment.
Nilianzisha taasisi inayoitwa Art of Freedom ili kupigana dhidi ya hatia na miongozo ya hukumu isiyo sahihi nchini Marekani.
Jack Nicholas, greatest sculptor of all time, when he met me, he said I reminded him of Nelson Mandela because of my spirit, because I'm not bitter, I'm not angry.
Ndiyo sababu tunafungwa jela kwa wingi, kwa sababu miongozo yetu ya hukumu ni mikali na kupita kiasi na inakiuka marekebisho yetu dhidi ya ukatili na adhabu isiyo ya kawaida.
In life, we're all going to be tested with something, and we don't get to decide the test. Artwork was a therapy for me in prison.
Kazi ya sanaa ilikuwa tiba kwangu gerezani, lakini kwako inaweza kuwa kitu kingine.
But for you, it may be something else. We all have a gift. We all have a talent. Find out what your talent and your gift is, and embrace it wholeheartedly.
Sisi sote tuna talanta. Tambua talanta yako na zawadi yako ni nini, na uikubali kwa moyo wote.
This is what keeps your spirit alive in this world. It's a lot of challenges.
Lakini hii ndiyo inayoifanya roho iwe hai katika ulimwengu huu.
Something to keep that spirit alive.
Asante sana kwa kutazama Red Carpet ya VOA. Jina langu ni Sunday Shomari. Tafadhali endelea kuungana nasi kwa habari zaidi za burudani. Tucheki basi kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com au kwenye Facebook, Instagram na YouTube. Usahau kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wakati mwingine, langu jina Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.